Tuangalie mkataba wake unaelekea kuisha, lakini mashabiki ni kama wamepoteza sana imani na Aishi Manula. Nikijaribu kuangalia, nikifuatilia comments za mashabiki wao pindi ambapo Simba ikiwa anazungumza au akiwa anazungumziwa Manula, ni kama bado wanaonekana hawamkubali Manula baada ya ile dhahama ya goli 5-0 kwa 5-1. Lakini uhalisia unatuonesha vipi kuhusiana na mchezaji kama Aishi Manula? Je, anapaswa kuongezewa mkataba mpya au pengine labda mazungumzo ya mkataba anaweza akawa tayari ameshaanza?
Kwanza bana, mashabiki kutokuwa na imani na mchezaji yoyote yule, wanafikiri wao wana haki hiyo, wanaweza kuwa na haki kwa sababu wao wanakuwa na imani mchezaji anapokuwa bora, sio? Lakini shida ya mashabiki wetu sisi wengi, walio wengi ni wanafuata upepo tu. Luc Eymael aliwakuwa mwalimu wa Young Africa, aliondoka kwa sababu ya kujaribu kuzungumza, alizungumza maneno ya kibaguzi kama sikosei.
Aliyoita nyani.
Watu wakiwa, unajua kwenye mechi ambayo ilichezwa Morogoro, alifanya tactical substitution, alimtoa si Ikpe, sijui au Ikpe ndo aliingia, unaona.
Yeah.
Kwa kana anaongea na mwandishi mmoja hivi, ile voice note ilivujia hapo, alikuwa anaongea na yule mwandishi, wanajadiliana mpira. Ukisikiliza ile voice note, ukiachana na lile swala la kwamba aliwaona Watanzania kama nyani au washabiki kama manyani, lakini kila alichokizungumza kilikuwa sahihi.
Mashabiki wa Yanga. Kina usahihi.
Ni jambo hilo tu la kwamba bana, kulikuwa anawaona watu kama nyani, lakini kwamba watu hawajui mpira, hawajui ile ilikuwa nafanya tactical substitution, ilikuwa nafanya kwa sababu hii washabiki wetu hawajui, hawafuatilii mpira vya kutosha, wao wanapiga makelele. Sasa alipofika kwenye makelele ndo akataja kama nyani, lakini
Watu wakachukua neno la mwisho.
Alikuwa sahihi.
the rest alikuwa sahihi 100%.
Ila yule kamanda toka kwa muktadha huu alikuwa sahihi, lakini toka alivyoondoka pale majanga
Ameendelea kufungiwa kwa sababu yeye inaonekana ni mbaguzi kwa asili.
juzi tukayatimbanga
Yeah.
Juzi hapa ameharibu tena, lakini ni mbaguzi kwa asili kwa sababu yeye anazungumza hayo maneno ya kibaguzi.
Kongo.
Unajua ndo hali ilivyo. Kuna baadhi ya wazungu nafikiri wanatuona sisi kama sio binadamu wenzao. Sasa turudi kwenye hoja. Hoja ni kwamba washabiki wetu wanaweza kukosa imani, lakini hebu kaa jaribu muulize mshabiki, okay, timu ilifungwa goli 5, yes, nini makosa ya goalkeeper? Yani au goli lipi ili pase lilikuwa kosa la goalkeeper? Hawezi kukupa. Na hata wewe ukikaa ukiangalia yale magoli unasema kwani sasa huyu mchezaji anashutumiwa kwa kitu gani? Lakini atakwambia kuna mtu alisema alipewa hela. Hicho ndo kilichopo. Kwa bwana kuna mtu unajua huyu anatufungisha, anachukua hela.
Alafu unajua mashabiki kwa mfano unaikumbuka nadhani mechi ya Simba na Al Shanti ya ugenini kule.
Mwambie sasa. Yeah.
Ya Sudan.
Kuna mashabiki ile mechi wanakuambia wanaweza kutajia majina kabisa ya kiongozi na kuna mchezaji.
Majina kabisa ya wachezaji waliouza ndo.
Tena na kiwango cha hela, kuna kiwango kilitajwa dola 50,000.
Yes. Anatajwa mchezaji huyo kwamba alipewa hela dola 10,000 akaenda nao mazoezini, sijui akafanyaje, sijui mtu anacheza na dola 10,000 mazoezini kaka hapa. Imagine.
Lakini jemedari, kwa hizi narratives pengine zinatengenezwa na viongozi wenyewe. Mfano hata ya juzi ambayo ilikuwa inamuhusu Kamara na Crescentus Magori, huoni kama inatengenezwa kwa namna fulani?
Nimewahi kusema hapa. Shida ya viongozi wetu ni zao la mashabiki. Wanapoteza
Yaani kabla ya kuwa kiongozi alikuwa shabiki.
ni shabiki, yani yeye hata kama yuko ndani pale sasa anazungumza kishabiki. Imagine kwa huyo mtu uliomtaja level aliyofikia kwenye mpira wa Tanzania na hicho alichokisema siku ile, unakaa peke yako unajiuliza, hivi kweli inatokea Tanzania hii?
Kwamba huyu ndiye au
Sawa. Hebu rudi nyuma, sio kwenye mpira, rudi nyuma.
Tumsubiri mwingine.
Nchi hii iliwahi kumwamini huyo mtu kwenye nafasi gani? Kwenye taasisi ya NSSF alikuwa miongoni mwa wakurugenzi, kiacha mkurugenzi mkuu, ni mtu ambaye alikuwa anatajwa kuweza kuchukua nafasi ya mkurugenzi mkuu wakati ule wa NSSF.
kesha kuwa president wa TFF, vice president.
Ashakuwa rais, makamu wa rais wa mpira wa nchi hii, sio klabu mpira, maana yake ni TFF, lakini ameshakuwa CEO wa klabu, mjumbe wa bodi. Lakini ukimuona anavyoliendea hilo jambo, unamuona ni shabiki pure, shabiki moja kwa moja, unanielewa? Sasa kama huyo, na mimi nikwambie huyo ni Ni alama ya watu kuambia wewe unasifikiri. Siku moja sisi tukoshai kufanya conversation hapa, ilikuwa na Juma, mzee nani yule wa Spotanza, Kisoki.
Kisoki
Kisoki, Musa Kisoki.
Musa, si ndio?
Yeah.
Tukazungumza, lakini watu unajua huko ukienda kwenye comment, nyinyi mtamshinda magoli kwenye mpira wa nchi hii. Sasa ndo huyo ambaye alizungumza hivyo. Sawa? Hivi unafikiri hawa wengine unawaweka wapi? Hao wengine unawaweka kwenye level gani? Ambao ndo wako zao tu, mtu ana kisimu chake au Gen Z wa juzi juzi ndo anasikiliza mambo ya mpira, akiambiwa huyu ameuza bro.
anaichukua kama ilivyo.
Kama ilivyo, tena yeye anaongezea na cha kwake cha utamu kidogo.
Kama huyu kuna mmoja hapa anasema sio goli 5 tu, zile goli 2 dhidi ya Prisons za Samson Bangula.
Sawa. Ela alichukua wapi sasa? Prison au alichukua wapi?
Kwamba Prison alinunua mechi. Sema mimi jemedari ni
Unaona? Kwa hiyo kwenye mpira wa nchi hii, na hii inatokea, haitokei kwa bahati mbaya. Mpira wetu unakuuza na kununua. So wewe ukizidiwa kiwanjani, akili inayokuja ni kwamba tumezidiwa kwenye kuuza.
Tayari kuna mtu?
Na siku zote yule ambaye anakuwa na raise alarm, yani muangalie sana.
Nimetoa ushuhuda juzi hapa. Ushuhuda juzi nimetoa kama mimi nilikuwepo Azam. Wakati tunashinda na tunashindana na Yanga, Simba ilikuwa ni timu ya kawaida. Sisi tunashinda tukaanza kuimbiwa wimbo wananunua. Wananunua, lakini kwenye mechi mbili tulizocheza na Yanga tuliwafunga moja, tukatoka nao sare moja. Tukawauliza na nyie
Na hii tumenunua.
waka hawana maneno.
Tena ile mlotoka sare amesikiza alikosa penalty dakika ya mwisho.
Penalty ya Aisha na Daka. Aisha na Daka. Haikuwa dakika ya mwisho, walishatufunga goli moja, wanapaswa kuongeza goli la pili.
Alikuwa dakika ya mwisho.
Pale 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 Erasto Nyoni anapewa kadi nyekundu baada ya mabishano kati ya mwamuzi Hashimu Abdalla na ile penalty haikuwa penalty na nini na nini, Kiza akashikia mpira, Hashimu kachomoka na kadi nyekundu.
Kevin Friday anakuja kusawazisha jioni.
Jioni sasa ndo anaingia na kuja kufunga goli la kusawazisha. Na mimi naweza kuwa shuhuda kwenye mpira wa nchi hii kwamba watu wanauza na kununua. Mimi nimekuwa mchezaji, nimeshakuwa tempted. Ni vile tu una integrity, lakini ukiwa mtu wa kawaida kawaida, ushaona watu unajua kabisa huyu katuuza kwenye mpira wa nchi hii. Wakati fulani
Kuna kocha Ronnie Mintjens aliwahi kuandika kitabu. Kwenye kitabu chake kile kuhusu mambo ya mpira kuna allegations za match fixing alifichua mle.
nasemaje, sisi tuliofuatilia mpira wa nchi kidogo nyuma nyuma. Mwalimu Mohamed Shilton sasa hivi yuko mahabusu.
Yeah.
Aliwahi kushutumiwa na aliyekuwa kocha wake Dr. Msola kwenye radio 1 wakati huo. Wamefungwa reli dakika 20 mabao matatu, Mwarami ameondoshwa. Mimi nacheza ligi tena na sisi tumekuja kucheza na Young Africa. Mwarami ameondoshwa. Ameondoshwa goalkeeper afikiri aliingiza hadi marehemu hadi nani au somebody else akaingia. Unajua kilichotokea? Reli wakasawazisha mabao mawili, mechi ikaisha kwa 3-2. Mwalimu anahojiwa alisema kupitia kwenye radio kwamba yule mchezaji ameuza mechi, which was very very bad.
Sema kumbe hizi shughuli Anko Msola anazo kitambo, maana hata juzi juzi
Unanielewa? Very bad, kwa sababu alikuja hapa juzi juzi akiwa mwenyekiti akasema kuna match fixing.
kwenye mechi ya dabi ile ambayo Bernard Morrison alitoka half time akaondoka moja kwa moja.
Yes. I'm telling you guys, na nyinyi mpate experience. Kwa hiyo hayo mambo
Hata ile mechi ya Yanga ndio hiyo ambayo unasema kwamba ile Simba alishinda 4-1 ile ambayo Faisal anachomoa goli wakati Simba anaongoza goli 4 kwenye FA.
Kuna
tatu walikuwa tatu, alafu Faisal kafunga moja, likafunga goli la nne. Ile ilikuwa nusu finali ya FA.
Likafungwa, ndio hiyo ambayo unaizungumzia. Yeah.
kwa hiyo jemedari watu ubingwa huwa bebi kiuhalali.
Yes. No. Mimi sisemi ubingwa wa bebi kihalali. Lakini ukitaka kujua ubingwa unabebwa kihalali au sio kihalali. Alikuwa goalkeeper wa Yanga alitoa allegations kwamba alijaribu kuwa alishakuwa attempted na mtu auze mechi.
Ramadhani Kabwili.
You see that?
Yeah.
Azam ilisimamisha wachezaji wake wanne kwa ajili ya kuwapata wakiwa wanaandaa mipango ya kuhujumu timu.
Ya kuuza.
Leo TFF wametoa siku kidude gani kinasema kwa ajili ya kupiga, ukiwa na taarifa unapeleka humo.
Pinga mambo ya upangaji wa matokeo.
Wanatoa kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua hicho kitu
Kipo.
Kipo.
Sawa brother? Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Labda wewe uko mbali manake. Sawa, kwa hiyo turudi kwa mchezaji.
Unasikiliza, unaelewa?
Sawa. Kwa hiyo hizi shutuma hazithibitiki na wala hayuko hata mtu mmoja anaweza kuja akakwambia exactly huyu amechukua hela na alikuwa anachukua hela hivi, hizi huu uthibitisho wake.
Na hata nadhani Jemedari zamani unakumbuka Wakati ambao Simba na Yanga, huku alikuwepo marehemu Abbas Gulamali, huku alikuwepo Azim Dewji. Mtaani kuna story tulikuwa tunasikia kwamba hawa watu wawili walikuwa na beti wao yani.
Ni hizi hizi tu, ni hizi hizi. Wacha hivyo. Niliwahi kukaa na kaka yangu Fikiri Magoso. Anahojiwa hivi. Anataja kabisa kwamba kwenye mechi ile ya waliofungwa 2-2 na Stella hapa. Yani yeye ukimuuliza anasema hapana, ile mechi iliuzwa. Ukimuuliza mtu mwingine atakwambia unajua siku ile usiku tulifanyishwa vitu vingi sana, kina Mohamed wanasema tulifanyishwa vitu, hatukulala, tufanya nini, tulichoka.
Tulienda makaburini.
Tuliingia kiwanjani tukawa tuko hoi, wakafunga mabao mawili. Lakini somebody else anasema bwana, wewe fikiria mtu ambaye wanamtaja kuuza kwamba aliuza mechi kwa sababu aliwaambia wakishinda kila mchezaji atapewa Kia, magari haya Kia ma tani tatu nafikiri zilikuwa zinafika. Lakini hakuwapa hizo Kia, aliwapa Corolla. Sasa kama alikuwa anataka asitoe hizo Kia, ni kwamba anakuwa anapunguza ile gharama ya kununua Kia kwamba zilikuwa kubwa, aliwapa Corolla. Unaelewa? Lakini nataka niwasaidie turudi kwenye issue yetu ya mchezaji.
Issue ya Manula.
Ni kwamba najizungumzia tu kwamba kuna kuuza kweli, kuna kununua, is it kweli? Kwanza mimi naamini kweli kuna hujuma zinafanyika kwenye mpira. Ni vile watu hawajakamatwa red handed. Na wanaokamatwa, kwa mfano tulimuona alikuwa mmiliki wa timu ya Kitayosa. Safungiwa maisha kwa sababu ilibainika.
Yeah, kabisa.
Ingawa ukianza kuhoji hapa ilikuwaje, mbona timu ilisalimika, usiniingize huko tutapata matatizo. Sawa.
Na tukienda tena huko utasema turudi kwenye mada yetu.
Sasa tubaki hapa kwamba yes, mchezaji ni huyo alishutumiwa shutuma hizo na hazikuanza leo. Magolkipa wa timu hizi mbili hizi kubwa hizi, magolkipa wote wakubwa uliowahi kuwasikia, awe Steven Nemes, awe Mohamed Mohamed, awe Yusuf Katuba, Juma Kaseja, na wote hao wameishi kwenye shutuma za kwamba huyu ameuza mechi huyu. Huyu yule anauza sana mechi. Watu walikuwa wanamtaja Juma hapa, walikuwa wanamtaja Juma anauza mechi, lakini hayuko mtu mmoja anaweza kukuambia Juma aliuza mechi hii na ushahidi huo hapa. Sawa.
Yes.
Kwa hiyo tumwache huko. Tuje kwenye anahitajika sio hahitajiki, hilo ni jambo la Simba. Simba ndo wanajua tunamhitaji huyu au hatumhitaji, kwa sababu wao ndo wanaishi naye. Ukiacha performance ya kiwanjani, huyu kama binadamu wanaishi naye kwenye maisha ya kawaida. Si ndio? Ni mtu ambaye wanajua bana unahitajika huku, unahitajika kwenye mkutano, wanafanya naye vikao vya timu, wanasafiri naye.
Yes.
So kuna mchanganyiko ni mkubwa, kuna tabia binafsi. Kwa hiyo mtu anaona huyu bwana hapana. Huyu atani. Lakini so club iko kwenye nafasi ya kusema tunamtaka au tumtaki, apart from kile cha kiwanjani.
Yeah.
Maybe kiwanjani mimi I believe bado wanamtaka kwa sababu performance yake sio ndogo.
Sio mbaya.
Na wanataka huo ushindani, na ushindani hauko kwa sababu, yani ushindani hauko kwa sababu amekuja Kamara, ni kwa sababu na Manula yupo, ndio maana ushindani unaonekana mkubwa.
Yeah.
Sasa kama akiondoka Manula, ushindani unakuwaje? Si anabaki tu Kamara na Daka, wengine wanasubiri.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.